بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, tulimalizia katika darsa ya risala al-Maqalatu al-Mufida sharhu hadith jami' fi al-Aqida الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى. Tulimalizia muqaddima wa risala hii, na leo biidhnillah ta'ala moja kwa moja tutaanza kuanzia mwanzo wa sharhi ya hii hadithi istiftah ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungulia nayo swala yake ya usiku. قال حفظه الله تعالى: الأولى قوله: اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. بدأ صلى الله عليه وسلم هذه المناجاة لرب الأرض والسماوات بحمد الله تبارك وتعالى. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza katika istiftahi yake hii, katika ibada yake ya usiku, akizungumza na Mola wake, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, kwa kuanza na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdu huwa athana'u 'ala Allah tabaraka wa ta'ala. Jazakallahu khairan. Walhamdu huwa athana'u 'ala Allah tabaraka wa ta'ala bima huwa ahluhu ma'a hubbihi jalla fi 'ulah. Kila siku tusoma alhamdulillahi rabbil alamin katika swala zote. Nini maana ya alhamdu? Mtu akisema alhamdulillah maana yake nini? Alhamdu huwa athana'u 'ala Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamd ni kumsifu Allah tabaraka wa ta'ala bima huwa ahluhu, bimaana zile sifa ambazo ni zake anazostahiki kusifiwa nazo, maa hubbihi jalla fi ula, pamoja na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazostahiki pamoja na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alhamdu. Falhamdu thanaa'un wa hubbun. Kwa hivyo alhamdu ndani yake ni kusifu na kupenda. Wa idha ariya athana'u 'anil hubbi kana madhan wa laysa hamdan. Na ikiwa kusifu ndani yake kumekosa kupenda mtu, kwa sababu aweza kumsifu mtu sio kuwa yuwampenda, aweza kumsifu mtu lakini hampendi yule mtu. Sasa hapa hii itageuka, haiitwi hamd, yaitwa madh, kusifu. Lakini ikikusanyika vitu viwili, kumsifu na kumpenda, hiyo huitwa nini? Hamd. وحمد الله تبارك وتعالى الثناء عليه بذكر صفاته العظيمة ونعمه العميمة مع حبه وتعظيمه وإجلاله. نكم حميدي الله سبحانه وتعالى Ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja sifa zake adhimu na neema zake zilizoenea viumbe wake, pamoja na kumpenda na kumadhimisha na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa mukhtassun bihi subhanahu la yakunu illa lahu. Na hii alhamd yeye ndiyo inayomhusu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na yoyote mwingine. Bimaana huwezi kusema alhamdu li fulan ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala. Himdi ni yake yeye peke yake. Allah ndiye anayesifiwa kwa sifa zilizokamili na neema zilizoenea zake kwa waja wake, pamoja na kupendwa ni yeye peke yake. Walihadha qala lakal hamdu, wa huwa min asalib alhasr. Lakal hamdu ni katika uslubu wa hasr, bimaana hili ni lake yeye peke yake, si la yoyote mwingine. ففي تقديم الجار والمجرور لك، يعني جار مجرور، لام حرف جر، إفادة التخصيص. Kule kutanguliza jar na majrur tupata faida ya kuhusisha. Falhamdu kulluhu lillahi rabbil alamin, kwa sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote. Walhamdu yakunu ala alasma'i was-sifat, na hamd huenda huweza ikawa ni katika majina na sifa za Allah. Wayakunu ala an-ni'ami wal-ataya wal-hibat, kadhalika Allah huhimidiwa kwa neema mbalimbali alizowapa waja wake zisizohesabika na vipawa mbalimbali alivyowapa waja wake, amewapa mengi. فمن أمثلة حمده سبحانه وتعالى على أسمائه وصفاته حمده عليه الصلاة والسلام لله في هذا الحديث على قيوميته. Katika mfano wa himdi za kumsifu Allah kwa majina na sifa zake ni himdi hii ya Mtume sallam katika hii hadithi, akasema Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin. Kwa hivyo akamsifu Allah kwa nini? Qayyumiyatihi, ule usimamizi wake. Wa ala annahu subhanahu wa ta'ala nuru samawati wal ardi wa man fihin, kama itakavyokuja mbele, na kuwa Allah ndiye nuru ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake subhanahu wa ta'ala. Wa anna lahu mulk as-samawat wal ard wa man fihin, na kuwa yeye ndiye anayemiliki ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Hizi zote ni sifa asifiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina na sifa zake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huhimidiwa kwa neema alizowapa waja wake. ومن أمثلة حمد الله تبارك وتعالى على النعم والعطايا، katika mfano wa kuhimidiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na vipawa mbalimbali alivyowapa waja wake, qaulu nabiyina sallallahu alayhi wasallam inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha au yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala humridhia mja wake anapokula chakula akamhimidi Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na anapokunywa kile anachokunywa akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, maana akasema alhamdulillah. Kwa Allah huhimidiwa pia kwa neema alizowapa waja wake. Fallahu subhanahu wa ta'ala yuhmadu ala asma'ihi wa sifatihi wa yuhmadu jalla wa ala ala ni'amihi wa hibatihi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huhimidiwa kwa majina yake na sifa zake, na huhimidiwa kwa neema na vipawa vingi alivyowapa waja wake. Yuhmadu ala kulli ismin min asma'ihi wa kulli sifatin min sifatihi. Allah huhimidiwa Kwa kila jina katika majina yake na kila sifa katika sifa zake. Wa kulli fi'lin min af'alihi, na kila kitendo katika vitendo vyake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha himdi wakati Allah subhanahu wa ta'ala atatuneemesha na neema ya aina yote. Akitupa ile neema tuseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hii ni katika hali ya kupewa neema ambayo ya kufurahisha. Na kadhalika katika jambo ambalo nafsi hairidhii nalo, pengine nafsi haifurahii katika lile jambo lililotokea, kama kwa mfano mtu kufiliwa, amefiwa na mtu, bila shaka ili jambo nafsi yaona uzito, lakini ndani yake pia tukafundishwa kisheria kusema nini? Alhamdulillahi ala kulli hal. Pamoja na kuwa leo waweza kumsalimia mtu kif halak, alhamdulillah ala kulli hal, hajui kama yuamaanisha kuwa na misiba mingi, basi alhamdulillah ala kulli hal. Tafanyaje? Nakumbuka siku moja katika mashaikh toka mamlaka amekuja ziara hapo, ikawa kila tukienda mahali, na mimi nilikuwa nafanya tarjama kitambo sana, kila tukienda mahali akimwambia mtu kif halak, akasema alhamdulillah ala kulli hal. Ikatokea siku hiyo kama watu kadhaa wote, kufika mahali akaniambia, ya akhi ايش عندكم الجماعه عندهم مشاكل, inaonyesha jamaa wana matatizo kweli kweli. Naambia ليش ya akhi kullu واحد يقول alhamdulillah ala kulli hal, kila unayemsalimia sema alhamdulillah, kumbe wale waona ndo wankipiga Kiarabu kisawasawa hapo, hata haelewi anasema nini. Yaona asi huu Mwarabu, acha na mimi mpige Kiarabu, alhamdulillah ala kulli hal. Kumbe yule anayejua yuwafahamu kuwa ukisema hivi maana yake una misiba na matatizo. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat ni katika neema ambazo zafurahisha. Na ukipatwa na msiba na mkosa sema nini? Alhamdulillah ala kulli hal. Kwa hivyo Allah huhimidiwa katika kila wakati subhanahu wa ta'ala, katika kila kitendo anachokifanya Allah huhimidiwa subhanahu wa ta'ala. Wa kulli hukmin min ahkamihi, na kila hukmu katika hukmu zake Allah huhimidiwa nazo. ويحمد تبارك وتعالى على كل نعمة من نعمه وعطية من عطاياه, na Allah huhimidiwa kwa kila neema katika neema zake alizowaneemesha nazo waja wake, kadhalika katika kila vipawa alivyowapa waja wake. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote mlizonazo zatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukijaribu kuhesabu neema Allah alizokupa huwezi kuzidhibiti, ni nyingi sana. Wa huwa azza wa jalla wahdahu ahlul hamdi wathanai jalla fi ula, na Allah peke yake ndiye anayestahiki kuhimidiwa na kusifiwa jalla fi ula. Wa fi hadha alistiftah takarruru alhamd بتكرر ما يحمد عليه الرب سبحانه وتعالى من الأسماء والصفات. Ukitizama hii istiftah utakuta kuwa himdi imekariri kwa kila ambacho huhimidiwa nacho Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa zake. Mimma yadullu ala anna ilma al-'abdi biha ilman sahihan min a'zami mujibati qiyamihi bihamdillahi ala ahsani wajhin wa atammi halin. Na hapa tupata faida kuwa kila mja akifahamu zaidi ufahamu sahihi kile anachohimidiwa nacho Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni katika sababu kubwa zinazopelekea yeye kusimamia jambo la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wajhi ulio mzuri na hali iliyotimia zaidi. Bimaana ukijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huhimidiwa kwa kusimamia kwake mbingu na ardhi, hii tayari imekufanya wewe umjue Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni msimamizi wa mbingu na ardhi, kwa wamhimidi kwa hilo.
Ukajua kuwa Allah ndiye nuru ya mbingu na ardhi, ukamhimidi kwa hilo. Ukajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kadha ndiye kadha, kama itakavyokuja huko mbele. Kwa kila ukijua zaidi, kama vile kila ukifahamu neema za Allah, ilmu ni'am katika nafsi yako, wazidi kufanya nini? Wazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kila ukijua sababu katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anazosifiwa nazo, yazidi kukupelekea wewe kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kuhimidiwa. وفي تكرير الحمد أيضا اهتمام بشأنه. Katika kule kukariri alhamdulillah, Allahumma lakal hamd walakal hamdu kadha wa kadha walakal hamdu kadha wa kadha, kule kukariri yaonyesha ihtimam ya jambo la nini? La himdi, la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyunat bihi kulla marratin ma'nan akhar, ili iwe maana nyingine yaja katika kila himdi, iwe yafunganishwa na maana nyingine. Mimma yadullu ala tanawwu'i mujibati alhamdi wa ta'addudiha, na hii ni dalili ya kuwa kuna vitu mbalimbali viko aina mbalimbali vile vinavyomwajibishia mtu kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu vingi na sifa nyingi zinazokupelekea wewe kumhimidi Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qawluhu anta qayyimu as-samawati wal ardi wa man fihin, ay القائم بشؤون السماوات والأرض ومن فيهن تصريفا وتدبيرا وتسخيرا، anayesimamia mambo yote ya mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake na ndani yake, katika kuvipeleka anavyotaka yeye na kuvidhalilisha subhanahu wa ta'ala. Falamru biyadi rabbi tabaraka wa ta'ala, kwa hivyo amri yote iko katika mikono yake yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Wa taw' tadbir alqayyum, na vyote vimedhalilika chini ya kupeleka kwake Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye msimamizi subhanahu wa ta'ala. فالسماوات والأرض ومن فيهن كل هذه الكائنات قائمة بأمر الله سبحانه وتعالى. Mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, vyote hivi vitu vimesimama kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Wa min asma'ihi tabaraka wa taala al-Qayyum, katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Qayyum. وقد ذكر في القرآن في ثلاثة مواضع. Na hili jina la al-Qayyum limetajwa katika Qur'ani katika sehemu tatu. Fi ayati al-Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, likatajwa jina al-Qayyum. Qala wa fi awail Ali Imran, katika mwanzo suratu Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil-haqqi, al-ayat. وفي سورة طه وعنت الوجوه للحي القيوم، pia likatajwa jina al-Qayyum. وفي هذا الاسم إثبات القيومية صفة لله. Na hapa katika hili jina kuna kuthibitisha ule usimamizi kuwa ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. وهي كونه سبحانه قائما بنفسه مقيما لخلقه، kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesimamia nafsi yake na kusimamia viumbe wake. Fahuwa ismun dalun ala amrayn, kwa ni jina hili latuelekeza na kutufahamisha maana mbili. Al-awwal, kamalu ghina rabbi subhanahu, ukamilifu wa ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ametosheleka kwa dhati yake. Fahuwa alqaimu binafsihi, yeye ndiye anayejisimamia nafsi yake.
Alghaniyu an khalqihi, ambaye hawahitaji, ni mkwasi, hawahitaji waja wake, kama qala subhana ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Enyi watu, nyinyi ndiyo mnaowahitaji, ni wahitaji nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mkwasi, hahitaji yoyote katika viumbe wake. Wa fil hadith al-qudsi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi wanadamu, hamwezi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, wala kuninufaisha mkaninufaisha, hamwezi. Wa ghinahu subhanahu an khalqihi ghinan dhati, na ukwasi wake Allah kutosheleka na waja wake ni kutosheleka kwa dhati, kwa dhati yake subhanahu wa ta'ala. La yahtaju ilayhim fi shay'in ghaniyun anhum min kulli wajhin, hawahitaji waja wake kabisa kabisa, hata kidogo, kikamilifu hawahitaji waja wake subhanahu wa ta'ala kabisa. Sasa usije ukafanya ibada ukaghurika ukaona kuwa wamfanyia kitu Mola wako eti hata ukafanya nini, wacha inshallah umesujudu wewe miaka 10 uamki, mfano Allah ankupa nguvu za kuweza kukaa pale huamki miaka 10, hujamfanyia chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Sababu wako katika viumbe wake amewaumba kazi yao kufanya ibada tu, hawachoki, hawali, hawanwi, hawachoki. Malaika aweza kuumbwa malaika akawa amemsujudia Allah mpaka siku ya kiyama, amsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, au arukuu hasimami tena, hawachoki. La yastahsirun, yusabbihuna al-layla wan-nahar, usiku na mchana wamsabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Tena katika sifa hum la yasamun, hawachoki kufanya ibada. Sasa wewe una nini wewe? Na wale pia Allah hana haja, yani hana mahitaji yoyote kutoka kwao, hahitaji chochote kwa malaika, hakuna kitu akihitaji Allah subhanahu wa ta'ala kwa malaika. Sasa takuja wewe binadamu, mara uko hivi, mara uko vile, mara ushafanya madhambi, mara ushafanya hivi, mara ushafanya vile. Hakuhitaji subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unayemhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu al-hayy al-qayyum. Kwa katika maana yanayobebwa ndani ya al-Qayyum ni mkwasi ambaye ametosheleka, hawahitaji waja wake. Athani, madluli ya pili ya ism al-Qayyum, kamalu qudratihi wa tadbirihi lihadhihi al-makhluqat, ukamilifu wa uwezo wake na kupeleka kwake viumbe vyake anavyotaka yeye. Fahuwa almuqimu laha biqudratihi subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayevisimamisha hivi viumbe vyake vikasimama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'u almakhluqat faqiratun ilayhi, na viumbe vyote vyamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. La ghina laha anhu tarfata ain, hakuna yote ambaye ametosheleka na Allah hata kwa upepesi wa macho. Hebu tizama kwa mfano moyo wako ambao uko ndani ya mwili wako, wallahi huwezi kuupeleka unavyotaka wewe. Moyo wako kule kupiga kwake tu, figo ulizozibeba katika mwili wako huwezi kuzipeleka unavyotaka wewe, bali viungo vilivyoko ndani ya tumbo lako hivi huwezi kuvipeleka unavyotaka wewe. Ni Allah ndiye anayevipeleka yeye subhanahu wa ta'ala. Lakini ukamwona mtu huyo huyo atembea amfanyia kiburi Mola wake. Mfanya nani kiburi wewe? Wewe wajifanyia nafsi yako. Ya ayuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum. Hakuna anayetosheleka na Mola wake hata kwa upepesi wa macho. Fal'arshu والكرسي والسماوات والأرض والجبال والأشجار والناس والحيوان كلها فقيرة إلى الله عز وجل. Kwa hiyo mbingu, ardhi, arshi, kiti, majabali, miti, watu, hayawani, Wote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa subhanahu almutasarrifu fi jami' almakhluqat, na Allah ndiye anayepeleka viumbe vyote peke yake subhanahu wa ta'ala. Almudabbiru likulli alkainat, anayewapangia yale yote yanayojiri katika huu ulimwengu ni yeye ndiye anayepanga subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, je, anaisimamia kila nafsi kwa yale iliyoyachuma. Waja'alu lillahi shurakaa qul sammuhum, na wamemfanyia Allah kuwa na washirika, sema watajeni hao washirika ni wajue nani. Yani Allah ambaye wasimamia kila kiumbe subhanahu wa ta'ala, kisha mkamwekea washirika, wamemsaidia katika lipi ili wawe washirika wake? Hebu nitajieni nani ambaye amemsaidia Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote analosimamia Allah subhanahu wa ta'ala, wako wapi? Kisha bado mumwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na hizi ni ayat zinazoonyesha alqayyumiyya, usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, hakika Allah ndiye anayezizuilia mbingu na ardhi zisianguke. Kuna watu wapita tu aziona mbingu ziko juu na ardhi iko chini, hata afikirie yuenda tu. Alafu science zote walizonazo hawafikiri mbona hizi mbingu hazianguki? Mbona hazianguki? Ziko kule kule juu. Ni Allah ndiye anayezizuia subhanahu wa ta'ala. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na zikiondoka mahala pake hapana yoyote katika watu ambaye ana uwezo wa kuzizuia isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Innahu kana haliman ghafura, hakika yeye ni mpole mwenye kusamehe subhanahu wa ta'ala. Mkaachiwa tu hii ardhi, si mwadanganyana huwa mwasema hivyo. Ardhi yazunguka tena, waje kutajiwa spidi ya ajabu, yani yashinda hata spidi ya gari, mpaka wewe ungelikuwa wasikia kisunzi sasa hivi. Yatembea, jua liko pale pale. Ndio tuambiwa hivyo sisi katika geography. Lakini tukisoma kwenye Qur'ani yasema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal-qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal'urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Hivi ndivyo tunavyoelezwa katika Qur'an. Na haya yote wanayozungumza, kisha mwisho aje kusema mwisho, nafikiri wamevumbua karibuni kuwa eti jua la tembea. Sasa wamvumbua. Jamaa hawa. Alafu wana kibri kweli kweli, kumbe ilmu yao ndogo sana, chache kabisa. Hawafahamu chochote. Na ikiwa kweli wafahamu, wazungumze kuhusu roho tu. Ile roho walionao, manake makafiri wanavyopenda kuishi hawa, wangelikuwa na ilmu ya kuipata roho isitoke katika mwili, nafikiri wangeizuia isitoke, sio? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Katika uvumbuzi ambao wallahi kwa kweli wachekesha pande mwingine, hizi nchi za kimagharibi kuna mashini wametengeneza. Ukienda utapata kwenye YouTube, sijui sikumbuki ile topic ilikuwa nini, lakini kikweli ziko mashini zimetengenezwa za kuhifadhi miili ya wafu. Walipa pesa nyingi sana kwa madola, kama ambao walipa dola laki kadhaa. Kwa nini mwajua wafanye hivi? Eti wallahi alazim watu wafanye hivyo, watu matajiri wakubwa wakubwa ulimwenguni wa kule magharibi wafanye. Ataka mwili wake uwekwe pale uhifadhiwe atakapokufa, na wako tayari watu wamewekwa pale mpaka watakapovumbua vipi waweza kuregesha nafsi Ikarejea hai, wamtie roho atoke aone kuna maendeleo gani huko mbele, ili na yeye aanze kuishi tena. Si mafahamu? Yani yafikia hali namna hii katika kuipenda dunia, mpaka mtu yuwafa na aona labda kuna siku labda. Na mpaka leo Allah aliwaambia wama utitum min alilmi illa qalila, hili hamwezi kulielewa. Roho iko ndani yako, iko ndani ya mwili wako, na hakuna mtu yote yuielewa nini hii roho, ajui nini. Mpaka leo wamechanganyikiwa jamaa, yatoka vipi, yakaa vipi, vipi mtu mzima hivi mara ghafla nkufa vipi? Mpaka leo hawaelewi ya jamaa, haelewi chochote kuhusu roho, na wataendelea kubaki hawaelewi hawa mpaka kiyama, hawatoelewa chochote kuhusu roho. Itabakia ni siri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وقال تعالى ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. Na katika ishara zake subhanahu wa ta'ala ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake. Kwa yeye ndio anayezisimamisha, Al-Qayyum. Na hapa Mtume sallam ameanza katika istiftah, Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin. Na wallahi astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala himdi kwa usimamizi wake wa mbingu na ardhi. Kila unachokiona katika hii ardhi kimesimama, ujue ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. الثانية قوله ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. إن شاء الله تعالى tuchukua katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.